Zile nchi ambazo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea, haijaendelea ati kwa sababu ya bahati, imeendelea kwa sababu ya uongozi bora. Lakini hapa tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tunajikuta tunachagua waizi, tunatoa hii mwizi, tunaleta mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo. Na unajua nchi ni ya wananchi, serikali ni ya wananchi, na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi. Lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tukichagua mwizi akiingia pale, inakuwa kampuni yake anatumalizia, Unacheki. Kwa hivyo vijana mshikamane, Umoja ni nguvu,
Na tukiongelea mambo ya impeachment ya Gachagua
Unacheki, Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu, hawa watu, mimi sio mkabila, hata tunatoka sehemu moja na Gachagua huko Mathira, lakini hiyo kwa sasa hivi sio ni haja, kwa sababu hawa wote ni kabila moja, Makabila inakuwa mbili, kabila ya matajiri, waizi, na kabila ya maskini mlala hoi. Unacheki. Kwa hivyo hata akiimpichiwa ama asiimpichiwe, hawa ni watu moja, na tunastahili kama inawezekana, majensi na milinia, tuwaondoe wote, tulete accountable government ambaye sheria itashughulikia mtu wote, kwa sababu saa hizi hapa hakuna sheria. Sheria gani? Na inarida viongozi na makateli zao, wale ambao wanaiba mabilioni na wanafanya mwananchi wa kawaida awe na umaskini. Lakini sheria hapa inashughulikia tu mwananchi wa kawaida, kamwizi kadogo, na mtu wa makosa kidogo kidogo. Kwa hivyo nyinyi Gen Z, tunamuunga mkono Gen Z na millennial, mkomboe nchi na tuko nyuma yenu, ndio mulete